Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku kubwa ya kipekee, tumepata bahati ya kukutana na H Baba, mtoto wa Mwanza. Bila shaka ulikuwa unatamani sana kuitazama exclusive interview ya H Baba kupitia Mbengo TV. Sasa leo itakuwa ni siku yako ya kipekee ya kumsikiliza na kumtazama H Baba, mtoto wa Mwanza. Mambo vipi kaka?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah kabisa.
Nataka tuanzie hapa. Watu wengi wanaonekana kukupenda sana H Baba. Unahisi ni kwa nini watu wanakukubali sana?
Sijajua kwa sababu unajua kila mtu anakujaji anavyofikiria, lakini mi naamini kila mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo wapo ambao wanaona nakosea, wapo ambao wanaona niko sawa, lakini kikubwa tu ni kuombeana dua na kuombeana mwisho mwema kwenye maisha haya. Yes.
Hongera kwanza kwa ngoma kali ambayo mmeiachia siku ya jana juzi.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Mapokezi, ulitarajia mapokezi kwamba yatakuwa namna hii?
Hakuna mtu alitarajia, kwa sababu najua Watanzania na wana Afrika na dunia nzima wao ndio wameamua, sio sisi. Unajua dunia inapoamua, wewe huwezi kuamua, kwa sababu watu wameamua kupenda kitu ambacho wameona kwao ni bora kama sisi tulivyoamini kuwa bora. Sababu kwanza tumeanza sisi tumekiamini, afu tuliwapelekea wao wamekiamini zaidi, na ndio maana mpaka sasa hivi imevunja rekodi, sababu ina siku moja lakini ina milioni 3 na kama 300,000 hivi. Lakini mbali na mchezo ambao tulikuwa unaendelea jana ambao sio mzuri, japo watu wengine wanakurupuka kuongea kwamba sijui kwenye YouTube sijui hakunaga huo mchezo. Mimi nataka niwaambie tu, msifanye watu watoto. Alafu wewe unaipenda kuongea, unaongea kama nani? Kwa sababu wewe uimbi mziki, sisi ndo tunafanya mziki. Ushaelewa? Sisi ndo tunajua kinachoendelea. Kwa hiyo wewe usitaki kupotosha jamii kwamba eti hiyo michezo haipo. Mimi nataka kusema hiyo michezo ipo. Na kwa nini wao wanalalamika wasanii kutoka yani huku tu? Yani labda kwa sababu kwenye uno mchezo ulikuwa huo huo. Na sasa hivi ndo umejirudia huo huo. Mimi nataka tu niseme kitu kimoja. Tufanye mziki. Tushindane mziki. Mengine tuachie mashabiki. Kabisa.
Kufikia mida ya saa 4 ya usiku, video yetu ilikuwa bado ina viewers 1 million. Mimi hapo nilikuwa nimelala usingizi. Nilivyoamka asubuhi nikakuta viewers milioni 3,200,000. Kwangu mimi ilikuwa ni surprise kubwa sana. Kwa nyinyi watu ambao sasa ndo nyimbo yenu kabisa. Ni nini kilitokea hapa katikati mpaka viewers imeonekana kwa kipindi kifupi wameongezeka ghafla sana?
Yaani kwanza labda tuseme kitu kimoja. Kwanza mwanzo mimi naamini kabisa mwanzo kama tulivunja rekodi ya audio, basi amini kwamba tukwenda kuvunja rekodi ya video. Kwa hiyo mchezo ulioendelea tunamwachia Mungu, lakini nachoweza tu kusema ni kwamba sisi tushaweka rekodi tayari, sababu mwezi wa Ramadhani ukiachia video na ukaachia wimbo ukafanya vizuri, heshimu kile unachokifanya, sababu ni wakati mgumu sana kwenye kufanya vizuri katika kipindi hiki. Kwa hiyo mimi naamini mpaka jana kufikia ile saa 12 jioni, nachoamini mimi tungekuwa na milioni 6 zaidi. Yaani jana tu sisi tu, yani tungekuwa na milioni 6 kama isingetokea mchezo fulani hivi. Lakini mimi nachoweza tu kuambia ni kitu kimoja tu, tupendaneni na kila kitu kina wakati wake. Usizungumzie habari za mwaka jana ukazileta mwaka huu. Huwezi kuzungumzia habari ya jana ndio kaileta leo. Ndio maana huwa naambia tu kila siku, usitoe mifano ya miaka ambayo yani hata mtu hawezi kuzungumzia hilo swala. Mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja, huu ni wakati wa Kondegang, huu ni wakati wa Kondegang Family na ni wakati wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Niliwaambia tokea Uno inatoka, niliwaambia huyu ndio msanii bora. Watu walijua mimi natania. Unajua kila mtu, sisi Wasukuma tuna ile kumtazama mtu, unaona huyu mtu ana nia, pia ana heshima, anamheshimu kila mtu, atafika mbali. Kuna wasanii yani kidogo tu akionekana tu kwa TV, amsalimia hata jirani. Akionekana tu kwa TV, Na yule mwanamke wa zamani naye anampiga chini, anatafuta mpya. Kwa kuna mtu ni limbukeni, yaani unaona sasa huyu ni limbukeni, lakini kuna mtu unamwangalia mwenendo wake anavyoenda, unajua huyu atafika mbali, sababu unajua Harmonize Konde Boy Jeshi anamheshimu kila mtu, anayemjua na asiyemjua, ana respect sana, na ndio nafasi ambayo inamlinda na ndio nafasi ambayo watu wanampendea hicho kitu. Kwa hiyo hiyo ni nafasi yake kama yes. Mimi nachoweza kusema tu ni kwamba mtu yote mwenye heshima huwa anafika mbali. Heshima ndio ngao kubwa sana ya mwanadamu. Dharau zina mwisho wake, na mwisho wake ni mbaya sana. Yaani unaweza kulaumu watu, kumbe dharau zako ndio zimekushusha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba rekodi tuliyoweka hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuifikia kwa kipindi hiki, na atakuja mwingine ataweka rekodi zaidi ya juu, lakini tu tunakubali aliweka rekodi kipindi ambacho wewe unatazama na ni muda wako wa kutazama. Siku ya leo uliofika wewe, mshukuru Mungu, kuna wengine hawajafika leo. Kwa kama leo umeshuhudia ina milioni 3,200,000, unatakiwa umshukuru Mungu. Unaona, sasa nimeshuhudia mabadiliko ya game ndani ya nchi yangu ya Tanzania. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi, ni muda wa H Baba amerudi. Yaani karudi kwa kishindo ambacho msanii yoyote Tanzania ama East Africa hajawahi kurudishwa kwa staili hiyo. Huwezi kurudishwa kwa watu wawili wana nguvu wote afu ukakaa katikati. Hiyo sahau kwenye maisha yako. Kwa mimi nimekuwa ni mtu wa bahati, na huwa nawaambia tu kila siku, kuna wale wanapenda kuongea ongea kule, sijui upande wa pili eti unaongea ili ununuliwe gari, ili yani bosi wako sio kununulia gari. Sisi huko hatuongei kwa sababu ya kununuliwa gari. Sisi tuna love ya moja kwa moja. Wale wanaonunuliwa gari, kesho akibadilishiwa gari ataanza kumtukana tena yule mwingine. Kwa hiyo tusiendekeze ujinga. Tusiendekeze ujinga na tusidanganye wananchi. Mambo ya mikopo kwenye showroom, sijui mtu sijui anakopeshwa gari, sijui alipe taratibu, sijui nini, achane na hivyo vitu. Alafu msitaki kushindana na watu ambao hatuna time na kuhusu magari wala nyumba. Huu sio muda wa kushindana nyumba wala sio muda wa kushindana magari, ni muda wa kushindana mziki mzuri, kazi nzuri, mashabiki wa enjoy mziki mzuri. Sio vita, mziki sio vita. Yeah, yani sisi tunatakiwa game liende jinsi inavyotakiwa. Yani Tanzania kuwa na wasanii zaidi ya 10 ambao wanapambana huko juu, sio mtu mmoja au watu wawili. Ndio maana nikasema hivi, tupendaneni, tupeane nafasi, na kila mwanamuziki ana nafasi yake, na nafasi ndio kitu kizuri kabisa kwenye maisha. Muamini unayemwamini na amini kwenye sanaa, hakuna mtu anaweza kumzuia mwenzie, ila Allah pekee ndiye anaweza kujua nafasi yako ipo vipi. Kwa hiyo mtu asije kudanganya. Mimi nakumbuka first time kabisa nakutana mimi na Diamond, ilikuwa kwa Bob Junior. Nilimwambia kitu kimoja, ikifika imefika. Yaani muda wako ukifika umefika, hata uwe chooni. Muda wako ukifika umefika, kwa sababu anayepanga ni Allah pekee. Na hakuamini maneno yangu, baadaye akaja kunipigia simu, brother, ulichoongea nimeamini kweli. Nikamwambia huu ndio muda wako sasa, umefika. Kwa hiyo yani ni kwamba kila mtu anatakiwa tu atambue umuhimu wa mwenzie, sio kumdharau mwenzie. Sisi ni binadamu, hapa tunapita tu. Leo upo, kesho haupo. Usimdharau mwenzio, unatakiwa umheshimu mwenzio. Heshima ndio kitu kizuri sana, awe nacho asiwe nacho. Sio mimi nadharau tajiri, maskini, mpuuzi tu. Hicho ndio kinawashusha wasanii wengi, kudharau watu.
Okay. H Baba, nafikiri wewe kushiriki kwenye ngoma ya Harmonize itakuwa ni mara ya kwanza.
Yeah, yani ni mara kwanza na nimevunja rekodi, sababu ndio nimekuwa ndo msanii wa kwanza kuvunja rekodi ya wasanii wote ambao waliokuwa hawasikiki kwa muda mrefu alafu wamerudi kwa kishindo. Mimi ndo nimerudi kwa kishindo kwa sababu nimerudishwa kwa kishindo kikubwa. So wewe unajua Konde Boy ana roho moja smart sana, alafu pili anaheshimu sana kaka zake kwa kwenye sanaa ya mziki. Kwa hiyo sisi tunaheshimu mtu anayetuheshimu, hatumheshimu mtu ambaye anatudharau. Unajua mtu anayekuheshimu na utamheshimu. Kwa hiyo Harmonize anaheshimu sana wasanii waliomtangulia, sababu watu wamechonga barabara. Wewe leo ndo umepata ajira, lazima uheshimu wale waliochonga barabara, sio kuwadharau. Kwa hiyo respect kwake na kunirudisha mimi imekuwa ni heshima kubwa kwa Watanzania, sababu wengi walikuwa wanalalamika kesho, H baba unarudi lini? H lini? Nikanambia tu haraka haraka ina baraka. Kizuri kinakuja. Unajua siku zote kizuri chajitembeza, kibaya
Chajiuza.
kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Kibaya cha jitaka.
Yes.